Nalia, naumia, nalia, naumia. Wapenzi watazamaji, nalia, naumia. Kwa nini? Kwa sababu mai wangu kanikimbia. Naomba ngoja nifute machozi. Mai wangu kanikimbia, nilikuwa mkongo nimeshaupaka. Nilikuwa namsubiri mai wangu kanikimbia. Ui, majirani nisaidieni, kanikimbia. Nilikuwa nimeshampa nauli tangulia geto. Nauli amekula na amekula nyoya. Wapenzi watazamaji, kulikuwa na mechi kati ya muuza lambalamba na mgawa utamu Simbilisi mkia nyuma. Mechi ilianza vizuri tu, lambalamba wakamtia kidude kolo, refa akaweka kibendera juu, offside. Mpira ukaendelea, mpira ukaendelea, mpira ukaendelea. Refa huku anawabebabeba mikia nyuma, lakini hawabebeki. Refa akaamua awapakate mikia nyuma, lakini hawapakatiki. Azam dakika ya 73 wakaweka msumari mwingine.
Mai wangu ndo hapo alipoanza kunikimbia. Simbilisi ndo hapo alipoanza kunikimbia.
Lameck Lawi, mchezaji ambaye walikuwa wanamtaka, amewafunga. Amewaweka. Amekula utamu. Msemaji wao alisema, yani katika kila kundi kuna katimu, yani kuna katimu kanagawa utamu kwa wenzake. Nako katimu basi msemaji wao alikuwa ameona mbali, ni kenyewe kasimba mbovu mkia nyuma. Ndo kanako gawa utamu kila siku. Juzi tu hapa kamegawa utamu kwa Azam kwa Mkapa, kamemgawia viwili utamu mara mbili kwa Azam pale kwa Mkapa. Leo tena kamegawa utamu Zanzibar kwa Azam. Masiala masiala, Azam anaitafuta rekodi ya kumfunga Simba mara 6 mfululizo kama masiala. Mara Azam na yeye kamweka Simba mara 6 mfululizo. Anataka afikie rekodi ya kaka yake Yanga. Halafu kwa nini wewe Azam siku zote, kwa nini haunaga adabu? Azam siku zote kwa nini haunaga adabu? Hauna heshima Azam FC. Azam unajua kabisa Simba ni mke wangu, mai wangu, unajua kabisa Simba ni mai wangu. Wewe mdogo wangu Azam, na wewe unaenda kula utamu wa shemeji yako. Kwa nini Azam unakuwa Azam, kwa nini lakini? Unajua kabisa Simbilisi mkia nyuma ni mai wangu. Halafu na wewe Azam mdogo wangu unaenda kula utamu wa shemeji yako Simbilisi. Kwa nini Azam lakini kila siku? Mara ya kwanza juzi nimekukataza, umekula juzi nilikwambia uache tena, ukasema urudi tena. Tena leo umekula utamu. Kwa nini lakini Azam unakuwa unakula utamu wa shemeji yako Simbilisi? Mimi nachoka.
Mai wetu Simbilisi katukimbia.
Yaani ameona bora akalie borokoni kulikoni kufungwa na Yanga. Jamani, mimi kusema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, mi napenda tu Simba wateseke. Mi napenda tu Simba wafungwe. Mimi napenda Simba wateseke, wagombane, mbele wakuone nyuma, nyuma wakuone mbele. Yani mimi napenda tu Simba wateseke, wakonde, yani napenda, yani mimi ndo napenda, napenda Simba wateseke. Yani mimi napenda tu Simba wateseke.
Sisi tuwatese Simba kama ambavyo tumewafunga mara 6 mfululizo. Hicho ndo kitu ambacho napenda. Yaani ndo napenda hivyo tu, napenda hivyo tu. Yaani napenda kuona Simba mikia nyuma wakiteseka. Basi na kweli wanateseka.
Yii, wametukimbia.
Naomba kila mtu kwenye komenti hapo, kama wewe ni Yanga kweli, andika mikia nyuma wametukimbia. Andika kwenye komenti hapo, mikia nyuma wametukimbia. Mashindano ya Mapinduzi Cup walipokuwa yanaanza, walikuwa wanasema, oh, sisi Mapinduzi Cup tunakwenda kuchukua kombe, tunakwenda kulipa na kisasi kwa Yanga, kwa Azam mmeloa. Au wanayanga tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja wanayanga, kwa sababu Simba wametukimbia na sisi lengo letu tulitaka tucheze na Simba. Sisi tufungwe na Singida, tufanye tufungwe na Singida ili tucheze mshindi wa tatu, ili mai wetu asitukimbie. Mnalionaje hilo wazo wanayanga? Yaani sisi tufungwe na Singida halafu tucheze na mai wetu Simbilisi mshindi wa tatu. Mnalionaje hilo wazo wanayanga? Maana fainali ametukimbia, basi na sisi Yanga kwa sababu tumemmisi mai wetu Simbilisi, tufungwe na Singida halafu tucheze mshindi wa tatu na mai wetu Simbilisi. Niambieni bwana kwenye komenti hilo wazo mnalionaje? Tucheze mshindi wa tatu na mai wetu, au tufanye hivi, tucheze mpaka fainali, tucheze tumfunge Singida, tucheze fainali na Azam, halafu kule kule Zanzibar tuombe mechi ya kirafiki na mai wetu Simbilisi, kwa sababu haiwezekani tuende Zanzibar halafu tushindwe kumtafuna mai wetu Simbilisi mkia nyuma. Kwa nini umetukimbia wewe? Kwa nini unamkimbia mme wako Yanga? Jamani, naomba kila mmoja akomenti, alike na asubscribe please. Watu wengi mnaotazama video zangu hamja subscribe, naomba msubscribe, mlike na kucomment ili kupata video nyingine mpya na nzuri na zinazofurahisha. Let's go my people.
Wametukimbia.
Maskini Simba.